Ushindi mwepesi, mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ngumu na mechi imeonyesha kwamba zimecheza timu za ligi kuu, na tunashukuru tumepata ushindi wa magoli 2-1, ushindi ambao kama tuliupata katika mchezo wetu wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo tunashukuru tumesonga mbele hatua ya nane bora kuelekea kwenye kulitafuta kombe la FA. Kama nilivyozungumza kwamba kombe hili la Azam Sports Federation Cup sisi tuna kazi nalo, moja ya kuongeza mataji kwenye kabati yetu, lakini pili kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kulitoa maana yake tunachukua na hiyo nafasi ya kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushindi huu, na ushindi huu umekuwa chachu. Tunaelekea kwenye mchezo mwingine mgumu wa ligi kuu Jumatano ijayo. Kwa hiyo hapa imeleta hamasa, tunakwenda mbele zaidi kuhakikisha kwamba tunaboresha yale ambayo yameonekana kuwa na madhaifu hapa, na tunaomba kwa Mwenyezi Mungu kwamba wale injuries waweze kurecover vizuri. Kama mnaona Faridi Musa leo amecheza namba 3 na amecheza vizuri sana. Tungeweza kuendelea kumtumia kule, lakini kwa sababu sio eneo lake, tungependa wale injury basi wapone haraka ili Mwenyezi Mungu aweze kutujalia tuende Manungu tukiwa kamili.
Maendeleo ya waamuzi unayonaje baada ya malalamiko?
Sina comment kuhusu waamuzi, na nyinyi mmeshuhudia kilichotokea, kwa hiyo mnaweza mkacomment wenyewe, nyinyi mna wachambuzi. Kwa hiyo wachambuzi wenu wanaweza wakacomment kuhusu waamuzi. Mimi na comment kuhusu mchezo, tumeshinda, jambo zuri.
Maiki kibao swali amuulize.
Maswali?
Tunawakataa sasa hivi.